Hello, hello, good evening everyone. Hope mko salama mahali popote mko. Lazima muombee adui yako. Muombee adui yako, wale wazuri, kila mtu ambayo uko nayo karibu, akiwe mchawi, akuwe jealous, akuwe mwizi, muombe tu siku moja abadilike. Usimwombe vibaya. Kama hawezi badilika, ndio unamfanyia ile kitu. Mnamweka kule, alafu natafuta kesi baadaye. Mnamtafutia makosa. Ameshikwa kwa sababu gani? Mnatafutia makosa baadaye. I know you will not understand me. Labda unielewe. Sasa mimi niko hapa na there's something I want to say here. Kwanza nashukuru Mungu kwa kutetea Dave hata kama ametoa pesa mingi. O, mimi kusema kweli, mimi kuna mahali Dave amenikosea na hata nikosea, hata akikosa siwezi muonea. Kwa sababu gani? Wewe unadhani huyu Dave amesasaidia watu wangapi? Wewe unadhani amesasaidia watu wangapi? Sasa hii ukianza maybe unanipigia simu unaniambia niachane na ai, ati mbona na I'm defending Dave. Oh, wacha Dave atumie pesa yake. Which type of human being is this person? That's very bad. Na there's no need of going against someone who was not mwenye hana shida na wewe. Doesn't have any problem with you. Sasa mimi najiuliza hapa. Oh, wengine wanasema ni a spiritual war. Not everything zinafanana. Kuna zingine na physical war. Not that sitaki Mark, lakini we need to say the truth. We need to speak the reality. Kila mtu kuna venye anafikiria. Sijasema hii kitu nasema hapa, sijasema hii ndio kweli mfuate. Mimi nasema tu ile kitu nafikiria. But nasema na prove. I say and I prove. Wewe ukisema Mark hakukula pesa, can you prove that? Prove ya kwamba hakukula. And what shows you that hakukula? Me, I can prove what shows me that alikula. Kwanza Mark kama hakukula pesa. Sasa wacha tujifanye it didn't, mimi hatutakubali Dave akufe on behalf of someone who is enjoying somewhere. Hiyo naye ni big no. Hiyo naye is a big no. Mwenye atanitusi hapa ni tusi tu, lakini kuwa makini. Mimi nasema hivi, wacha tujifanye hakukula. Tuseme hakukula, wacha tuwache hivyo hakukula, si ndio? But my question is, Dave ameenda hadi ndani, amelala ndani, nenda akatoa 25K, pesa ambayo angeweka angesaidia mahali kulipa nyumba, kununua chakula. That's a lot of money. It's not a small money. Mnasema hakukula, na mbona ashiki simu ya Senior Dave na ya Mark? Nataka mnijibu, hakukula, yes. Wacha tujifanye hakukula. Mimi wacha nijifanye hakukula. Na mbona ashiki simu?
Yeah, it's a spiritual war. Venye most of people wanasema. It's a spiritual war. Tuseme hivyo. It's a spiritual war. Sasa hii spiritual war imeenda to an extent hadi mtu akikuita huwezi kuja, akikupiga simu huwezi kuja, you can't show up. Umeenda Dave ameenda police station, huwezi enda muone ni nini imefanyika. What went to Dave? Dave alikukosea wapi? Dave hakukukosea. Dave pia hakukujui. Dave didn't know you. Uliletewa na Jonathan. Hapo ndio Dave amekujua. In a process, Dave amekuwa na shida pale ambaye alikuwa anataka polisi, akakuita mkuje ufanye umsaidiane mfanye uchunguzi. This is not a spiritual war, this is a physical. Mimi hata mnanipinga tie tungoje evidence. Mimi nasemanga hivi. Mimi nikikuwa against something, nikikuwa against it, it is like that. Hadi ile siku kweli itajulikana. I will not judge him, but najua ukweli itajulikana. Now what I say here will remain as a remembrance. I always say this. Si mimi ndo nilisema Tom hajabadilika? Si nilisema hivyo? Si nilisema vizuri huyu Tom simuoni vizuri hajabadilika. Si nilisema kitu kama hiyo? Oh, watu walinipiga, ah, Tom ako sawa, Tom amebadilika, Tom ako mzuri, Tom ni mzuri kama clean kama pamba. Nikasema hoyo mtaona. Alafu nikasema huyu Ndolo mna press huyu Ndolo huyu. Huyu Ndolo huyu. This guy hajabadilika. Hey, nilipata matusi. Watu walinitusi. Nikasema okay, wacha hizi ni mezi. Lakini this time sita relax. I'm also coming for lift. So ikaendelea hivyo. Hiyo ikaendelea hivyo. Nikasema kule kwa Dangulo, msiue huyu Emma. Emma sio yule mama. Hey, wangapi walisema Emma auliwe? Huyu CEO sasa mnaona. Wangapi walisema? Wangapi walisema uliwe? Niinue mkono hapo kama ulisema Emma uliwe. Mimi nilidefend Emma, nikasema hawa watu wanafanana. Tena nikasema yule mama wa Qatar, huyu mama si mama mbaya. Chisaka and Ibrahim should not kill this woman. Kamwisho si uliona? Mwisho mliona? Mwisho mlifanya nini? Mliona? Then the first day alikuwa Chisaka and Raf. Wakati huu DC ya msaliti alikuwa anapiga na ule jamaa. Huyu DC ya msaliti alikuwa anadefend ule mtoto, alikuwa ameweka pale kwa gunia. Nikasema huyu DCI ako na sympathy. Ako na sympathy kidogo. Hadi mkafuata ule jamaa mkamuua. Nikasema huyu DCI mwacheni ni kwanza. Even though simuoni vizuri lakini mwacheni kwanza. Sasa kuna 2 1 2 3 sikuwa nakubaliana na yeye, ndio nikakuja nimego against him kidogo, lakini nikasema this guy alikuwa anasaidia. Kitu kidogo nikasema huyu Amos huyu mzee mnaacha anaenda huyu. Huyu mzee ni mbaya, msimuache. Hadi nikareconfirm huyu mzee amekufa kweli. The problem with us here, we don't watch movie all. Hatuoni yote. Tuna watch kidogo, mesanza matusi. Hujui huko mbele itakuwa aje. Kutusi mtu ni mbaya, iko na deni hiyo. Siku ile utapatikana ndio utajua sheria iko. We are under sheria, we are not over sheria. Sasa mimi nasema hivi. Mimi nataka kujua ni nini Dave alifanya mbaya hadi ikue hivyo. Mbona Dave alipe abebe msalaba ya mtu na Dave yeye pia kuna familia.
Ako na familia, anafaa ama anamuona, anafaa anamtaka, anawalisha. Mbona Dave abebe msalaba ya mtu? Kama Dave, kama Mark hakukula pesa, mbona hajakuja kwa Senior Dave Studio aseme, "Dave, usiende police station, mimi ndio naenda kwa sababu mimi ndio jina langu imetoka, mimi ndio natakikana, huyu Masa ameita jina langu, wewe sio Mark. Mimi naenda police station on behalf of you, tuende tuproviane wrong huko"? Mbona haja show up? Mbona haja show up? It is, yeah, it's a spiritual war. Mbona haja show up? We cannot give devil power to control us. That's very bad indeed. Mimi nimekasirika sana. Nisikia Dave ametoa hiyo pesa mingi, nimekasirika sana. I don't defend Satan. But pia hatuwezi weke Satan kila kitu. Hata mtu anafanya kitu physically, unaona tu anafanya na kichwa ngumu, alafu tunaita Satani. Ati hiyo ni Shetani. Mtu amefanya kitu kama anaona tu hivi hivi. Sasa kama hii ya Mark, hiyo si Satani. Hii amefanya kitu amejua. Huwezi sema hiyo ni Satan, na wana chat. Huwezi compare hii kesi ya Fred, kesi ya DCI Tom na this, between DCI Tom and Fred, alafu ucompare na hii ya Mark na huyu Dave na Master. They are two different things. Mark sio mchawi. Tom alikuwa mchawi, anaweza fanya vyovyote ili aribia Fred. Mark sio mchawi. Mark is a man of God. Imefikia hadi jina lake imetajwa pale. Wale wametextiana. Mwana bwana, kuna vitu zingine una defend, but you are defending something which is open. It's open. Yawa. Jothurwa. Gini in gima open bwana. You cannot defend something which is open. Jamani, huyu Mark wametumana message na yule master hadi akasema hata huyu Dave nitamaliza yote, nitamaliza nyinyi nyote. Surely bado unapinga hakuchukula pesa? Hey, maiye Chineke. Mimi nataka kusema hivi, Dave sijali, lakini kitu najua leo tarehe 3 mwezi wa Novemba 2024, Mark atarudi hapo, atakuomba msamaha. Vile vile nilisema kitambo, Tom ataomba msamaha. Na alisiomba, hakuomba, mliomba, aliomba. Dave amesaidia watu wengi. Hao watu kitu wanataka hapa. Vile vile nilisema Mark hataki aibu. Ndio maana alituma yule jamaa ya kwanza akuja uwe Dave. Hataki aibu, hataki, manake alifanya kazi yake safi hadi mafans wamejua this guy is a straightforward man. Sasa backfire, it has backfire. Ndio akagundua huyu Dave tufanye aje, tumalizane na yeye kwanza, ndio ile ujumbe, ile maneno tulifanya na wale Illuminati agent isijulikane. It's a spiritual war kivipi? Lakini Mark sio, mimi nasema hivi, Mark sio mchawi. Mark is a man of God. But ikisemekana alikula pesa hadi wakatextiana, wakachange messages, hadi akakataa kuenda kwa Senior Dave Studio. Dave ameenda, Sela hajaenda. Mimi hata kama mtanitusi, kama kusema ukweli ndio ita make nikose subscribers, hiyo ishindwe katika jina la Yesu. Mimi nasema hivi, Mark must come out and wakiwa na Dave, wakiwa na Freddy, wakiwa na the master pale pamoja, kila mtu ongee maneno ambayo iko kwa roho yake.
Na Mark lazima aombe Dave msamaha, kwa sababu Dave hawezi beba msalaba ambayo sio yake. Yes, sijakataa, Dave ndiye alikuleta. Dave ndiye alikupea hiyo kazi. Manake Mark alikuja na kazi ya Ndolo na alimaliza. Tena shida ikipata Dave amepata na shida, akafuatilia, akatafuta Mark, akafuatilia hiyo kesi. So haimaanishi umlipe hivyo. Huwezi mlipe, huwezi mpunish Dave hivyo. Dave hapa kuza hawezi kufa kwa ajili yako. Hiyo hatutakubaliana. Hiyo ni hiyo kan hata tutatumia American Army to know everything. Tutajua, tutatumia. Manake it is too much dangerous. It is too much early for something like that to happen. Na kama umejua ulichukua pesa kwa hao wa Illuminati, regesha in peace na urudi kazi. Regesha then urudi kazi, please. You are a man of God that you should not, and you should not controlled by devil. Regesa hizo pesa urudi kazi. Pesa mimi unajua ulichukua na sioni uchungu kwa sababu ulichukua. Wewe ndio ulifanya hiyo kazi. Sioni uchungu yoyote. I don't see any beef. I see no beef na hiyo sijui ulichukua pesa. No. I don't have a problem with that. I only have a problem. I have a problem here. Why should Dave abebe msalaba ambayo sio yake? You could have saw up the same day hiyo kitu ilitokea. Unajua sasa mtu mmoja angekufa kwa ajili yako, ungejua, unajua mtu ambaye amekufa kwa jina ya mtu, wewe unajua hiyo ni laana. Yeye ni Jaluo my friend. Sijui unatoka kaunti gani, I don't know. Wewe fanya hivi. Ume defend yourself and fans also defend you. But me, I will not defend you hadi ile siku nitajua ukweli. Na mimi najua hiyo kitasema niko hivyo. I asked you question yesterday, you have not answered any of those questions. I can repeat them for you here. Kama hukusikiza. Number one question. What make you resign? What make you resign as a DCI? Because huwezi sema umeresign, sasa umerudi kwa YouTube, tunataka kupata mapato yako yote. Hiyo no. Number 2. Maurice Okombo ni nani? Bado narudia. Jina wanga unafanana. Na je, na namba je? Namba je? Number 4. Nani alikuwa anaandikia na message na master? Nani alisema anataka kuua Dave? Nani kama sio wewe? Hata kama shetani jamani. Shetani siku hizi saa zingine tunaonea shetani. Kila kitu shetani, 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 shetani. Tunamuonea shetani saa zingine. Saa zingine watu wanafanya tu vitu yani kupenda kwao. Hata mahali shetani haiko unaita jina yake. Mimi sasa tutapigia Riaga simu. Riaga is the only way to follow you to tell us the truth. Lazima Riaga tuambie ukweli. Lazima nipigie Riaga nimuulize. Hizi maneno zinaendelea kwa Senior Dave. Hii sijui Mark alikula pesa. It is true or false? Tuwache maneno mengi. Sasa Riaga akisema alikula, utasema nini sasa? We can know atasema hivyo alikula. Maana yake Riaga hawezi danganya. Riaga is the only way to save us here. Hakuna haja tubishane hapa mambo mengine tunabishana na Dave anaumia. Alafu mwenye ananipigia simu anauliza ni si defend Dave, ati yeye Dave yuko na pesa wache kulwe. Hiyo ni shindwe katika jina la Yesu. Shindwe kabisa. Hiyo hatutakubali. Sisi kama Wakenya hiyo hatutakubali. Hatutaona mtu wetu ambaye amefanya kazi hata kuliko government. Anafanya kazi kuliko hata ma DCIs. Huh? How many lives of people do you think they have saved? They've saved a lot. They saved a lot of people's life. Hiyo hatutakubali.
Unapata askari wengine wakipata watu wanaua, wakipata watu wanaua, wanafanya kazi na macriminals. Na Dave anajaribu kusaidia serikali kazi. Alafu hiyo bado unasema ati tuachane na Dave, Dave ako na pesa wache kulwe. Shindwe katika jina la Yesu. Dave, usikuwe na wasiwasi, najua kila kitu itajulikana. Call Riaga. Otherwise, continue subscribing this YouTube channel. Bye bye.